Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kweli mdahalo ujao tunamwacha Mazinge na Ndacha, patakuwa patamu sana. Anamuweza. Yaani sasa mimi nitapumzika, anamwachia Ndacha. Wewe ndio size yako sasa hivi nakuachia. 9:1 Yohana.
Naam.
Nimeambia sasa hivi niulize maswali kwenye haya, yale mengine ya ufahamu yanakuwa magumu kwa watu. Kwa hiyo niulize kupitia aya ambayo angalau inakuwa jepesi mtu kuweza kusoma kuipitia, lakini nikiuliza yale maswali ya ufahamu, najua tumetofautiana uwezo wa kufikiri. Kwa hiyo nikauliza swali la ufahamu likawa ni zito kwa mtu mwingine ikampa shida. Ni bwana niulizie kwenye aya ikawa jepesi kwake. 9:1 Yohana.
Naam, anasema hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
Ndio. Endelea.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabbi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake,
Wakisemaje? Yesu kuna maeneo alikuwa anapita pita akamwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Sasa wanafunzi walipomwona yule mtu akasema, Rabi, nani kafanya dhambi kati ya huyu na wazazi wake mpaka azaliwe kipofu?
hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi ya Mungu idhihirishwe ndani yake.
Ndiyo. Huyu hajafanya dhambi. Hajafanya nini? Zifanye nini? Endelea, malizia sasa.
Naam, anasema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Malizia.
Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Ndiyo. Naam.
Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akafanya tope kwa yale mate, akampaka
Akafanyaje? Akatema mate chini, akafanya tope, akafanyaje? Ndiyo. Ndiyo.
kipofu tope za macho na akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu, maana yake aliyetumwa.
Akamsema vizuri. Ndiyo. Aliponawa
Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona.
anam kipofu huyo. 81 Qur'ani afu nauliza swali.
Abasa watawalla.
Wewe usinisomee huko. Huko Abasa wataona utajua mwenyewe, mimi nisomee Kiswahili. Mimi Kiarabu naweza wapi?
Naam, anasema
Huko nitakupambanisha wewe na kakangu Habibu. Abasa watawala tena huko hata huko mimi sipo bwana. Na mimi ngoja niende madrasa, wallahi nikijua Kiarabu nyie. Nikijua Kiarabu.
81 anasema abasa watawalla, alikunja mtume paji
Inasemaje? Alikunja paji lake la uso mtume na kugeuza uso wake.
na kugeuza uso, anjaa au laama, kwa sababu alimjia kipofu.
Kwa sababu alimjia kipofu. Swali nauliza, mwenzie kule alimjia kipofu, mada ya leo, nani mbora wa kufuatwa? Kwa nini huyu kama ni mbora wa kufuatwa alipomwona kipofu alikunja uso hali ya kuwa yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu? Mwenzie kama kipofu tena kamponya kabisa. Yeye kamjia kipofu kakunja uso. Kwa nini Muhammad yeye bora kufuatwa wakati hawapendi vipofu? Nimemaliza.
Haya, swali zuri sana. Nafikiri liko wazi kabisa ni swali na wala halihitaji maelezo marefu. Ustadhi Saidi Juma Kinyogoli.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Na dakika 5 za kujibu swali, lakini kwanza kuna kitu tunakiweka sawa 63:3 Qur'an. Unajua wakati unafunua, naomba hivi walimu wa Kikristo hapa watu wanatusikiliza, alafu kuna watu wanarekodi wanarusha mitandaoni.
63:3
Yaani ukizungumza hapa kihuni, aya unajua ina lengo fulani, alafu ukapindisha, hawa watu wote wataacha kutufuatilia siku za usoni, watatuona kwamba tumepungukiwa. Anakuja Ndacha akatolewa Kenya, katia hasara watu kulala kula, anazungumza kitu cha uongo, anapotosha hadharani tena wazi wazi. Hebu soma hiyo 63:3 Qur'ani, alafu uone hawa Wakristo wakishaelewa kama hawajaleta majuto kwa gharama wanazokugharamia. Hebu soma 63:3 Qur'ani.
63:1 tunaanzia pale alipoanzia yeye. Nasema wanapokujia wanafiki husema
Naam. Wanapokuja wanafiki Wanasemaje?
Tunashuhudia kuwa kwa yakini wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Mungu anasema wanafiki wanapokwenda kwa mtume wanamwambia wewe ni mtume wa Mungu. Endelea.
na Mwenyezi Mungu anajua kuwa wewe ni mtume wake, na Mwenyezi Mungu
Na Mungu anajua kuwa wewe ni mtume wake. Akaishia hapo akakata. Alafu akasema wanaosema Muhammad mtume ni kina nani? Waislamu. Kwa Waislamu wanafiki. Sasa sikiliza Mungu anasemaje. Maliza.
Na Mwenyezi Mungu anashuhudia kuwa hakika wanafiki ni waongo,
Mungu anashuhudia kwamba wanafiki ni waongo.
wanasema wasio ya sadiki.
Wanasema wasio ya sadiki, yani mioyoni mwao hawakubali kuwa Muhammad ni mtume, lakini mbele ya mtume kwa woga wanasema wewe ni mtume. Wasiokubali kuwa Muhammad ni mtume ni kina nani? Wote mnakubali ukumbi huu? Ambao hawakubali kuwa Muhammad ni mtume ni kina nani? Ndio wanafiki sasa hao. Nyie ambao hamkubali ndio wanafiki. Mwalimu wenu kaja kapiga mtama aya ya Mungu katika Qur'ani, alafu nyinyi mnamshangilia. Alafu nimejifunza kitu. Tulipomaliza hapa dakika za mapumziko, tumekaa wenzetu walichelewa sana, ndio walikuwa wanapewa mafunzo hao kuja kushangilia hata vitu visivyoeleweka. Wanakuja hapa, mtu linasema neno alieleweki, anakurupuka utadhania vile kakurupukia. Hebu eleweni haya yanayozungumzwa kwanza. Sasa sisi tunasema hivi 13:43 Qur'an. 13:43 Qur'an.
13:43 Qur'an inasema, na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Naam. Ndio. Mungu anasema, wanasema waliokufuru, wewe Muhammad si mtume. Ehe.
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu
Sema. Sisi hatutafuti ushahidi wa wanadamu. Mtume mwenyewe anajitetea, anasema Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu. Ehe.
ya kuwa mimi ni mtume.
Ya kuwa mimi ni mtume. Maliza.
Na pia yule mwenye elimu ya kitabu, kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi
Anasema na yule mwenye elimu ya kitabu, kila aliyesoma Torati iliyo sahihi kama baba askofu hapa. Ehe.
na Injili iliyo sahihi
Na aliyesoma Injili sahihi kama baba askofu hapa. Ehe.
ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
Huyo anajua kuwa Muhammad ni mtume, na askofu hapa anajua kwamba Muhammad ni mtume, lakini wasiosoma hawezi kujua. Sasa anasema miujiza. Mungu katika Qurani anasema sura 13 aya 7, wayaqulu alladhina kafar, wanasema waliokufuru, laula unzila alaihi ayatu min rabbi, mbona hakuteremshiwa miujiza, atembeze viwete, vipofu waone. Mungu anamwambia Mtume Muhammad, kul, sema kwamba mimi ni muonyaji na kila kaumi ina uongozi wake, na namna ya kuongoza kwako Muhammad ni kuleta hoja na dalili. Wapi Yesu karudisha punda wa watu ili asiwe mwizi? Ndio uongozi wa Muhammad, sio kuleta miujiza. Kila nabii alikuja na wakati wake. Wakati wa Yesu waganga walikuwa wengi, lazima aje mganga zaidi yao ili awazidi. Wakati wa Muhammad ni science na teknolojia, hoja. Muhammad lazima awe na hoja kuliko watu wote ili awe mtume anayepokea wahi kutoka kwa Mungu. Sisi ndio wafuasi wa mtume bwana. Mazingi hapa katuelimisha kitu, jamaa kapewa dakika 5 katolewa Kenya, anajitafuta, dakika 5 zimeisha, neno moja ameshindwa kusema katika mkutano, na katolewa Kenya ndacha neno moja. Leo ndo nimegundua mtu akikaa peke yake chumbani kwenye mtandao anarekodiwa, wanakuwa mafundi, lakini sijawahi kuona Wakristo dhaifu tuliopata kuongea nao kama huyu Ndacha na huyu aliotoka Marekani. Yaani ni aibu hii, mmetolewa mbali, mnakuja hapa Mazinge mnamtaja tu. Eti dakika 2 tayari washaona muadhara huu hautoshi. Wakati huu wameutaka wenyewe, baada ya ule wa Ukonga wanasema nipeni muadhara mwingine na Kinyogoli na Mazinge miezi miwili. Yaani huu tena ushakuwa hautoshi, washaona hauwafai tena, wanataka mwingine. Hapa kwanza kieleweke, alirudisha punda saa ngapi na alisema atarudisha. Njoo uulize swali dakika 3 nyingine. Salamu alaykum.
Hili swali la nyongeza ndio la mwisho, muda umeenda sana. Wakati tunaelekea kwenye swali la nyongeza, wakati mwalimu Myahudi unasimama kwenda kuuliza, nimtambulishe tu Mwasonya, maana ndo anaingia sasa hivi. Anaitwa Shadrack Mwasonya, naye ni mwalimu na mwinjilisti vile vile. Simama tu wapungie watu hata mikono wakuone. Asante sana. Swali la nyongeza. Wewe utakapopewa cha kuongea utakiongea huko huko. Au si?
Nashukuru. Na mimi huwa na kanuni moja, na hiyo kanuni nitaendelea kuisimamia katika maisha yangu yote, kwamba nikileta swali alafu nikaona hujaligusa swali hata kidogo, huwa naliondoa hilo swali.
Huwa ndo kawaida yangu. Kwa hiyo mwenyekiti, naomba ni withdraw hilo swali, nimeliondoa rasmi.
Myahudi ni mhubiri wa siku nyingi sana, ametumia tekniki kwa sababu anajua akiuliza swali manake wanaomaliza kujibu ni Waislamu. Sasa ili isipatikane hiyo dakika 5 za Waislamu kuongea, kaliondoa lile swali ili maana yake ni kwamba sisi tusipate nafasi ya kujibu kwa sababu yeye ndo kaliondoa. Sasa kwa kuwa akatumia tekniki hiyo, sisi tunachukulia kwamba kaelewa, ndio tunavyoingia katika mazingira ya namna hiyo. Tekniki nzuri sana hii.